Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Wanafunzi na watazamaji, karibuni kwenye darasa letu la leo ambalo tutakuwa tukiangazia nafsi na viwakilishi. Nafsi na viwakilishi. Mimi, sisi, wewe, nyinyi, yeye, wao. Mimi, sisi, wewe, nyinyi, yeye, wao. Viwakilishi ama kiwakilishi katika umoja, viwakilishi wingi ni tu, u, m, a, wa. Ni, tu, u, m, wa, a, wa. A, wa. Mimi ni, sisi tu, wewe u, nyinyi m, yeye a, wao wa. Kwa mfano unasema nafsi kiwakilishi. Mimi ni, mfano, mimi ninaenda nyumbani. Mimi ninaenda nyumbani. Sisi tu, sisi tu, sisi tunaenda nyumbani. Sisi tunaenda nyumbani. Wewe u, wewe u, wewe unaenda nyumbani. Wewe unaenda nyumbani. Nyinyi m, nyinyi m, nyinyi mnaenda nyumbani. Nyinyi mnaenda nyumbani. Yeye a, yeye a, yeye anaenda nyumbani. Yeye anaenda nyumbani. Wao wa, wao wa, wao wanaenda nyumbani. Wao wanaenda nyumbani. Nafsi means the personal pronouns. Kiwakilishi, which is singular, the plural is viwakilishi. It means the verb to be, the helping verb. Nafsi, the personal pronouns. Kiwakilishi, the verb to be, the verb to be. Mimi, I. Sisi, we. Wewe, you, singular, one person. Nyinyi, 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 you, but plural, nyinyi, you. Yeye, in English, it is he or she. Yeye, he or she. Wao, they. They. In Kiswahili, we don't have it. It is in different groups. When we are talking about different things in Kiswahili, they are nouns, they are in different groups. This is what we call the ngeli. We don't have one specific group for things. Personal pronoun, mimi, I. The verb to be, am.
Mimi ni, mimi I, ni am. I am, mimi ni, I am. Sisi tu, sisi tu, we, the pronoun, the verb to be are, we are. Sisi tu, we are, we are. Wewe u, wewe u, you are. You are singular. Nyinyi m, nyinyi you, m are. You are. Yeye a, yeye a, he is or she is. Wao wa, wao wa, they are. They are. For example, mimi ninaenda nyumbani. Mimi ninaenda nyumbani. So mimi is the pronoun I. Kiwakilishi am, the verb to be. Enda, na is for the present continuous tense. Present continuous tense. So the verb is enda, which is go. The continuous we put ing. I am going. I am going nyumbani, home. Mimi ninaenda nyumbani. I am going home. Sisi, we, tu, are, enda, tunaenda, we are going home. Wewe, you, the singular, u, are, naenda, going, nyumbani, home. Nyinyi, you, plural, m, are, naenda, going, nyumbani, home. Yeye, he or she, are, is, naenda, going, nyumbani, home. Wao, they, wa, are, naenda, going, nyumbani, home. Mimi ninaenda nyumbani. I am going home. Sisi tunaenda nyumbani. We are going home. Wewe unaenda nyumbani. You are going home. Nyinyi mnaenda nyumbani. You are going home. Plural. Yeye anaenda nyumbani. He or she is going home. Wao wanaenda nyumbani. Wao wanaenda nyumbani. They are going home. Na huo ndio mwisho wa darasa kuhusu nafsi na viwakilishi, the personal pronouns and the verb to be or the helping verb. Asanteni sana kwa kutazama, hadi wakati ujao. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Please don't forget to subscribe, to like, to comment and to share with your friends. Thank you very much.